Kenya imeanzisha rasmi awamu ya ukusanyaji wa deta kwa ajili ya utafiti wake wa kwanza wa kitaifa kuhusu maendeleo ya awali ya watoto yanayojumuisha watoto wenye ulemavu, hatua inayotarajiwa kuimarisha upatikanaji wa huduma muhimu kwa watoto wanaoishi na ulemavu. Utafiti huo unaoongozwa na The Action Fund kwa ushirikiano na mashirika ya serikali pamoja na taasisi za utafiti unalenga kushughulikia changamoto zinazowakabili zaidi ya watoto milioni 1.3 walio chini ya umri wa miaka 8 ambao hawawezi kupata huduma muhimu za afya, elimu na msaada wa kijamii. Kwa muda mrefu watoto wanaoishi na ulemavu wamekuwa wakitengwa na kukosa mahitaji muhimu katika jamii. Kutokana na hali hiyo, serikali ya kitaifa kwa ushirikiano na mashirika mengine imeanzisha ukusanyaji wa takwimu za kitaifa ili kutatua changamoto ambazo zimekuwa zikiwakumba watoto zaidi ya milioni 1.3 chini ya umri wa miaka 8.
Today marks more than a start of a research exercise. It marks the beginning of a shift from assumptions to evidence, from fragmented efforts to coordinated action. Across Kenya, more than 1.3 million children with disabilities under the age of 8 years are growing up with disabilities, many without access to the essential services that they need, from healthcare to rehabilitative services to assistive technology and inclusive education. Not because solutions do not exist, but because systems have not been fully designed to reach them. And at the heart of this challenge is a simple but critical gap: data. Without credible, national representative data, these children remain invisible in planning and budgeting processes. Without that visibility, disability inclusive early childhood development risks remaining an aspiration rather than a funded and a coordinated public service. The study is designed to change that.
Utafiti huo unalenga kuboresha upatikanaji wa huduma za afya, lishe, elimu na ulinzi wa kijamii, huku ikihakikisha watoto wenye ulemavu wanajumuishwa kikamilifu katika jamii pamoja na wenzao.
We are excited that we are beginning a major journey, a journey that matters and a journey that will transform the lives of 1.3 million children with disabilities in the country and their caregivers.
Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, mkurugenzi wa mradi wa shirika la The Action Fund Stephen Ikonya alisema utafiti huo utatoa data ya kuaminika inayohitajika kuongoza maamuzi ya sera, mipango na ufadhili wa huduma za msingi zinazojumuisha watoto wenye ulemavu.
Challenge we are addressing is not a single sector issue. It is a system issue. It requires a systems response and multisectoral collaboration, both at the national level and at the subnational level. The DSED baseline study brings together three critical elements: a household level understanding of children's needs, an analysis of how systems function or fail to function, and a clear investment case that translates evidence into actionable budgeted solutions.